Rais Emmanuel Macron ambaye anafanya ziara pale Cyprus amesema kwamba nchi yake ya Ufaransa sasa na washirika wake wanakwenda kufanya nini? Wanajiandaa bwana, Ufaransa wanajiandaa kupeleka ujumbe maalum wa kijeshi ambao utaenda kufanya nini? Utaenda kufungua tena mlango bahari wa Hormuz uliofungwa na Iran.
Ndio, Ufaransa na washirika wake
Ufaransa na washirika wake, maana sio yeye tu, amesema na washirika wake watatuma ujumbe maalum wa kijeshi kwenda kufanya nini?
kufungua mlango
Kufungua mlango bahari pale ambao wa Hormuz ambao Iran unakumbuka walisema sikilizeni, hatutaki kuona meli wala sijui nini inapita hapa, ishu sijui ya mafuta wala nini. Na kansela wa Ujerumani Merz bana amezungumzia wasiwasi wake kuhusu kuongezeka bwana kwa bei ya nishati ambayo imefikia euro 100 kwa pipa, akisema serikali yake inataka kutatua bana vyanzo vyake vya nishati kujenga uwezo wake wa kujitegemea. Kwa hapo kuna kauli ya kansela wake kansela wa Ujerumani Fred Merz, alafu kuna kauli ya rais wa Ufaransa Macron akiwa zake kwenye ziara hii.
wa Ujerumani Fred Merz, Emmanuel Macron ya.
Inaleta picha gani hasa
Ndio, kwanza tuanze na Fred Merz, kansela wa Ujerumani, ambaye kiutendaji, unaposema kansela wa Ujerumani maanake ndiye kama rais wa nchi, pamoja na kwamba ana rais, yani yeye ndo mtendaji mkuu kimamlaka, yeye ndo mtendaji mkuu.
Ujerumani? Wanaye rais lakini kimamlaka, yani namna anavyotenda kazi.
Hiyo kauli yake ya kuwa na hofu au kuelezea hofu juu ya upungufu wa nishati kwa Ulaya nzima, sio Ujerumani tu, Ulaya nzima, ni kauli sahihi. Nilikuwa nafuatilia vyombo mbalimbali, wanasema kwa mataifa ya Ulaya mara nyingi kwa hadi sasa akiba ya mafuta walionayo ni akiba ambayo haiwezi kuzidi siku 100, maana yake si zaidi ya miezi 3. Lakini kwa mataifa ya Ghuba, yani haya mataifa ambayo sasa yapo kwenye vita sasa hivi, ambayo ndo yanazalisha mafuta na gesi yenyewe, hakuna nchi hata moja ambayo ina akiba ya mafuta inayoweza kutosha matumizi yanayozidi siku 65. Yaani nchi ambayo ina akiba kubwa zaidi ya mafuta ni Saudi Arabia pale, yenye uwezo wa kukaa na mafuta kwa siku 65 tu. Sasa fikiria hao wenye mali wana mafuta kwa siku 65 tu.
Wengine huku vipi?
Ulaya wasiokuwa na mali angalau wao inaweza ikafika mpaka miezi 3.
Miezi mitatu.
Lakini ni nchi chache.
Okay.
Sasa Ulaya wana matumizi makubwa kwa sababu ya viwanda vingi. Kwa wanahitaji mafuta kwa wingi sana. Kwa kutokuwa na nishati maanake pia kutahatarisha hata shughuli za uzalishaji viwandani. Ukihatarisha shughuli za uzalishaji viwandani, maana yake umeshaathiri uchumi. Hakutakuwa na mzunguko wa pesa, hakutakuwa na uzalishaji, watu hawatanunua. Lakini siku moja tulisema hapa, unapozungumzia Ulaya unazungumzia moja ya mabara yenye baridi zaidi duniani.
Okay.
Ukikosa nishati kwa mfano ya gesi, maana yake unahatarisha maisha ya watu. Kule nyumba za Ulaya, sisi huku tunaweka AC ili kuongeza baridi ndani, lakini Ulaya wanaweka heaters ndani. Sasa zile heater kwa kiwango kikubwa zinatumia nishati ya gesi. Kwa usipokuwa na nishati ya gesi ya kutosha Ulaya, maana yake umehatarisha sana maisha ya watu. Hilo unaenda kuchochea hasira za wananchi wa kawaida dhidi ya serikali. Turudi nyuma kidogo. Unakumbuka wakati vita ya Ukraine inaanza, Ukraine na Urusi, ule mgogoro unaanza. Moja ya vikwazo vya haraka vilivyotokea pale ilikuwa ni gesi ya Urusi, mafuta ya Urusi yasiingie wapi? Ulaya.
Ndio.
Wakati bidhaa zilipopanda katika bara la Ulaya, mataifa kadhaa yalidondoka. Yani kwa maana serikali ziliondoshwa madarakani.
Ndio. Ndio.
Vile vyama vilivyokuwa madarakani muda huo, wananchi walivipigia kura za hasira kwamba nyinyi tokeni.
Vikaondoshwa.
Kwa nini mmeacha kuchukua, mmeacha kununua gesi ya Urusi, mafuta ya Urusi, alafu sasa hivi sisi huku tumeanza kupata maisha magumu.
Magumu.
Kwa hiki kinachotokea sasa hivi Ulaya ambacho Chancellor Fred Merz amekizungumzia kinaweza kikatupelekea kwenye hilo tatizo.
Fred Merz. Okay.
Ulaya hawanaga uvumilivu kwenye mambo ya msingi. Yaani wakipata shida siku 3, 4, 5 utakuta wako barabarani kwamba nyinyi bwana sera zenu zimekaa vibaya.
Hawachelewi kukumwaga dakika 0.
Kwa hofu yake iko sahihi.
Okay.
Sasa tuje kwa Emmanuel Macron na kauli yake ya usindikizi.
Na kauli yake hii ya usindikizaji, ujumbe maalum kutumwa.
Jana ameongea na vyombo vya habari kwamba baada ya kuona kwamba kuna tishio hili la kutokuwa na uhakika wa nishati duniani, hasa ya mafuta na gesi, ambao kwa kiwango kikubwa vinapita kwenye mfereji wa Hormuz ambao unamilikiwa na Irani. Yani Irani kwa lugha nyingine yeye ndo mwenye kula turufu ya ule mfereji.
Ya ule mfereji.
Kwa nini? Kwa sababu taifa lake ndo limezunguka zaidi katika lile eneo, lakini Kistratejia za kiulinzi za kijeshi, yeye ndo mwenye jeshi imara zaidi katika mataifa yanayozunguka ule mfereji, yeye ndo ana jeshi imara zaidi Iran.
Katika eneo lilo. Iran hiyo.
Ndo maana mgogoro ulipoanza, moja ya turufu aliona kwamba anaweza kuitumia ili kusababisha matatizo makubwa zaidi, akasema anaenda kufunga ule mfereji. Lengo ni nini? Kuzuia oil tankers, meli zinazobeba matenki ya mafuta zisipite pale. Kwa lugha nyingine ni kwamba unapokuwa kwenye vita, kitu cha kwanza unapigwa vikwazo. Na kabla Iran haijapigwa alianza kupigwa kwanza vikwazo kwa muda takriban miaka 40, lakini vikwazo vikali zaidi vimekuja baada ya Rais Trump wa Marekani kuingia madarakani, kwamba sio anauza sana mafuta duniani. Alibakiza mataifa machache sana kama China, India na Korea ndo akawa anawauzia. Lakini baada ya vita hii ni kwamba hayo mafuta hata yeye hayatoki. Sasa kwa sababu hayatoki, Irani ni kama amesema tukose wote.
Kama mbwai mbwai bwana, hamna kuingia huku, acheni mfereji.
Tukose wote. Kwa akasema sasa kama mimi siuzi, wote hamtauza.
Okay.
Kwa amefunga ule mfereji.
Kwa kauli hii sasa?
Sasa katika kurescue, kauli hizi zimetoka mbili kabla Emmanuel Macron. Alianza kutoa hii kauli alikuwa ni Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye nchi yake inaishambulia Irani dakika hii tunavyozungumza. Trump alisema hivi, mimi nitasindikiza, msiogope, mimi nitasindikiza hizo meli zinazoenda kuchukua mafuta kwa mataifa kutoka mataifa mbalimbali ya Saudi Arabia, United Arab Emirates ambao ndo sisi tumezoea kuita Dubai, pamoja na Qatar na Iraki pale, kuna Kuwait, kuna Bahrain, hizo nchi zote zina mafuta. Mimi hayo mafuta hizo meli leteni, tutazisindikiza.
Nitazisindikiza.
Mimi Marekani. Hazijapita siku mbili hakuna meli yoyote ambayo Marekani ameisindikiza.
Imepita.
Sasa jana anaulizwa Trump, vipi, mbona ulisema utasindikiza zile meli? Anasema na nyinyi acheni uoga, nendeni mkachukue mafuta.
Trump anaambia ache uoga akachukue mafuta.
Waache uoga, nenda wakachukue mafuta. Sasa baada ya hilo ndo amekuja ametamka sasa jana Emmanuel Macron kwamba basi mimi pamoja na wenzangu, washirika wenzangu, tutapeleka ujumbe maalum wa kiulinzi.
Washirika wenzangu wa Ufaransa
Ujumbe maalum wa kiulinzi, maana huu ni ujumbe wa kijeshi kwa ajili ya kuhakikisha ule mfereji unaendelea kufanya kazi.
wakiulinzi.
Ule ni mlango bahari actually.
Ndio mlango bahari.
Mara tukianza kusema mfereji watu wanaweza kufikiri ni mifereji yetu hii ya kwenda kumwagilia mashamba yetu ya mpunga.
Watu wakaza mfereji gani? Hapana. Ukisikia mfereji bana tunazungumza mlango bahari ule, sehemu ambayo meli zinapita pale.
Hapana, mlango bahari ambao unapita ule mlango bahari, labda tuweke hili wazi. Mlango bahari ule unapitiwa na mataifa takribani matano sita, na tuyataje. Taifa la kwanza ni Irani, ndo lenye milki kubwa sana pale.
Ndio.
Alafu pembeni yake kuna Bahrain upande wa magharibi ya hayo mataifa mengine yote yako upande wa magharibi ya Irani.
Okay.
Kuna Bahrain, kuna Kuwait, kuna Katari taifa la tatu hilo, kuna Saudi Arabia taifa la nne, kuna UAE United Arab Emirates ambao ndo Dubai la tano hilo, la tano.
Ndio. United Arab. Nao wanapitisha pale.
Alafu sita pembeni hapa kuna Oman. Sasa Oman kidogo utakuta hagusigusi sana hapa, atajitaji sana kidogo.
Okay.
Yeye ana bahati.
Okay, kwa nini?
Anaingia hapa kwenye mfereji au kwenye mlango bahari wa Hormuz, alafu pia anakuja huko anakaribia kuingia kwenye mlango bahari wa kwake unaitwa Gulf of Oman. Kwa hiyo yeye kama mtazuia huku kwenye mlango bahari wa Hormuz, anapitia upande mwingine.
Anatumia kwake wa Hormuz.
Kwa mafuta ya Omani dakika hii tunayozungumza yanaendelea kusafiri kama kawaida.
Okay.
Ila sasa kwa sababu hakujua kama kuna shida kama hii, hana akiba hiyo ya kutosha na wala hana uzalishaji wa kutosha kuweza kusafirisha mafuta kwenda maeneo mengine.
Okay. Mengine.
Kwa lugha rahisi, Irani amefunga mfereji ambao unategemewa na mataifa sita kusafirisha mafuta yake pale.
Mafuta.
Tumesahau Iraki, taifa la Iraki pia la saba. Wote wanatarajia kusafirisha mafuta yao kupitia huu mfereji.
Mfereji.
Sasa yeye kaufunga, kaublock. Sasa anachokisema rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, anakuja na ujumbe wake wa kijeshi kusindikiza, kuufungua.
Kuja kusindikiza pale.
Ili kuufungua inabidi usindikize kuhakikisha kwamba yale mashambulizi atakayokuwa anatoka Irani kujaribu kuzuia meli kuto kupita pale. Anachokisema Macron, wale wanajeshi wake watayazuia yale mashambulizi. Defensive purposes, defensive delegation iende pale ikafungue mlango. Manake hiyo unasema ni makabiliano ya moja kwa moja kati ya jeshi la Irani ambalo lilikuwa limefunga ule mfereji dhidi ya majeshi ambayo yanakuja Na Ufaransa.
Kwa moja dhidi ya Ufaransa. Kwa hii inaweza Tafsiri yake ni nini kwa haraka haraka?
Unaelewa hiyo tafsiri yake?
Muda unatukimbia.
Hapa tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Ndio nasema vita sio nzuri. Tuombe Mungu. Tafsiri yake kama Irani watataka kuwazuia tena hawa wanajeshi wa Ufaransa, ambaye Ufaransa kumbuka amesema nitakuja na wenzangu,
Na washirika wake ili kusindikiza.
hiyo maana yake kunakuwa umeshachokoza hawa wote. Maana yake Emmanuel Macron na jeshi lake pamoja na washirika wake wanakuwa wameingia kwenye vita.
Na washirika wake.
Kwa hiyo huenda tukaingia kwenye mgogoro mkubwa sana.
Safi sana. Bwana, huo ndio uchambuzi rafiki yangu hapa Selemani ambaye niko naye siku hii ya leo na bila shaka umesikia. Sasa muda umetukimbia sana, lakini kuna jambo tulikuwa tunalizungumza.
Ndio.
Ukraine.